Vitu za kushinda kwa simu hizi pia si mzuri sana. Sijui nifanye aje. Siku hizi nimekaa bila kutrain na natakanga tu kutrain real. Kuna jamaa hapo kwa kijiji nasikia ni mkali sana, lakini huyo jamaa nikikutana naye hawezi nitoa. Hiyo kifua yake nasikia kuna kifua kubwa. Mimi sijalishangi kifua, sijalishi ati uko na kilo ngapi. Mimi nakukanyaga kukanyaga. Mimi ni trakta, mimi ndio trakta yenye inavuma kwa mtaa bwana. Na nitaenda kumtafuta leo leo hii bila kunyorosha misuli kwa miguu na kwa nini? Kaa sana bila kunyorosha mifupa. Na mimi lazima nipigane juu vitu za hall saa ingine naenda napata wamefunga hall. Na nataka real. Niende ninyoroshe mifupa in real. Na wewe jamaa wa kifua kubwa lazima nitamtafuta. Mimi najua hata ukiwa kilo ngapi, mimi ndio kusema sasa, na nitaenda kumtafuta hata ikuwe wapi, lazima nitaenda kumtafuta. Wacha niende nimtafute, si leo na si kesho, ni masaa haya. Hello. Hello. Nzuri. Mtu anaitwa Hunter hapo.
Eh, ako hapa ndani.
Ako?
Eh.
Mwambie atoke nje. We Hunter. Sasa ulikuwa unatafuta mubaya. Mimi ndio mubaya. Ukitaka hii unakuja, si kujigamba gamba hapa na hii kifua yako. Sisi tumeona watu wa vifua lakini tunawabomoa bwana. Wewe huwezi nitisha na chochote bwana. Ukuja hapa tuonane mkono kwa mkono. Wachanga mambo ya kujigamba gamba hapo, unasikia? Ukuje hii ndio tujue wewe ni nani na mimi ni nani. Mimi ndio kusema mtaa yote bwana. Sawa? Sasa ukuje mkono. Mimi sijakuja hapa kuongea maneno mingi kama mtoto. Kuongea alafu tunatenda, sawa? Haina shida tu unanitafuta mimi ni mtoto wako, eh? Ukuje mkono kwa mkono, maneno iishe, tujue mwamba ni nani bwana. Sawa?
Unaongea mambo mengi, unaongea mambo mengi, yani unakuja kwa kazi ya mtu, alafu hata nafikiri unaleta jambo la maana, unakuja kuanza kujijaza jaza huku.
Nimesikia umenitafuta, mtu mwenye umetumana ndio amefanya mimi nikakuja hapa.
Mm.
Eh.
Kwa hivyo naona unajijaza, unasema sijui mifupa, sijui maso, sijui nini.
Si kujijaza.
Mm.
Nimesema tu vizuri. Hiyo kifua yako ukuje tuende mahali inafaa tupimane tujue wa kifua na mwenye si wa kifua nani ako na nguvu.
Kwa hivyo ukiniangalia hivyo naona unaweza nichapa kabisa.
Ah, wacha kuongea maneno mingi bwana.
Mm.
Kama uko tayari funga kazi tuende. Usiseme nimekuharibia biashara yako.
Kijana, hii nyundo ishabomoa watu wengi. Tena hii nyundo.
Wachana na maneno ya nyundo. Wewe ukiwa uko ready kwa mkono, tuende bila nyundo. Nyundo haipigani.
Huyu dogo fala huyu anajiona yeye kuwa mwamba zaidi mpaka anakuja kwa kazi za wenyewe kuja kujilambalamba. Sasa watajua ajui. Mose, dogo, njoo njoo hapa. Sasa fanya hivi. Niwekee hii nyundo ndani. Alafu uhakikishe kazi umeniangazia vizuri eh. Naenda pale muda si mrefu na wahi narejea sasa sawa. Poa poa. Kabisa mwanangu, au sio? Ah, wazi wazi.
Yaani huyo jamaa anaweza kuja kunitishia. Anakuja kunitishia maisha yangu hivyo alafu anakuja kuniaibisha kazini kwangu. Hiyo ni kitu moja mbaya sana, siwezi kubali. Yaani maisha yangu yenyewe inaharibikia na kwa sababu ya kijana huyu, na amesemekana anapatikana kwa hii mtaa akichunga ng'ombe. Siwezi kubali. Hiyo tabia ni moja mbaya sana. Ama niende niulize watoto nione kama nitasaidika. Hey, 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 hey. Watoto wazuri, saseni. Mko poa? Sasa mimi nimekuja kutafuta kamutu kana nasemekana kuna kakijana kanapenda kuchunga sana ng'ombe hii area hii. Nani anaweza kuwa nakajua?
Mimi namjua.
Wewe unakajua?
Eh.
Sasa kuja, kuja, wewe ni mzuri sana. Nyinyi wengine mnaendelea kucheza?
Sasa.
Poa poa. Sasa kuna kijana mwenye anasemekana anachunga ng'ombe akitoka pande huu, unaweza kuwa umemuona.
Nimemuona. Leo kwanza mpita akiwa amevaa hivi yellow yellow.
Yellow yellow. Basi ndio hivyo alikuwa amevaa. Sasa ameelekea wapi?
Ameteremka huku machini ameenda kukunywisha ng'ombe maji.
Saa hii.
Eh, saa hii saa hii.
Poa poa basi nashukuru.
Sawa.
Wewe ni mtu wa power.
Sawa.
Wazi wazi.
Onana.
Ya poa poa.
Sasa niko sawa kabisa. Nimeshapatia ng'ombe chakula, amekunywa maji. Sasa ni kwenda kutafutana na wajinga kwa mtaa. Ukijua huwezi kwa mkono, nikikutana na wewe ni kichapo. Sasa mimi nilikuwa nafikiria nimeiva, kumbe cha kufanya Takutana niende nimuitie jamaa. Huyo sitaweza. Hiyo mimi nimesha give up.
Mwanaume.
Niambie. Umepotea bana.
Wewe ndio umepotea, mimi niko wewe uonekane.
Nimekutafuta kiasi. Kuna jamaa, kuna ule jamaa ule best yetu. Nakumbuka huyo mwenye tulienda naye kuocha mpira ile siku.
Namkumbuka.
Alinipigia simu akaniambia ati jamaa ananitafuta. Nimeenda kwake, lakini sasa mahali pa kazi huwezi leta vita. Nimejaribu kumvuruka hapo na maneno, nikamwambia anifate. Sasa nimeenda nikalisha mifugo, nikarudi. Jamaa nikampata anafanya training nini kidogo kidogo hapo, watoto walikuwa hapo. Sikujua kama wanaweza nitambua. So nimeenda katizi kiasi, nimetoka katizi. Sasa jamaa bahati mbaya tumekutana na yeye. Sasa mimi nikimaliza tizi, nikisema ni muende. Wewe jamaa nakwambia ile yake yenye anachapa.
Kaogopa.
Mimi sijafikia, nikaogopa bwana. Nimeogopa bwana.
Ako wapi?
Jamaa anarusha rusha. Mimi nikasema ai, alikuwa pale, unaona kale ka nini kana kuanga pale kale kakona kwa hiyo kakichaka.
Alikuwa wapi? Oh, kale kakona ya kwenda huko chini kwa mtoni.
Nakumbuka penye ulinipata kaa nimeenda kuchunga mifugo. Nilikuwa nimeshalisha mifugo wangu nimewapeleka kwa boma. Sasa nikarudi. Si unaona hapo penye unanitrainia hapo.
Napakumbuka, napajua.
Sasa nikaanza ka training kidogo. Kumbe jamaa amekutana na wale watoto wenye wanachezanga hapo mpira. Watoto wamemwambia penye niko. Sasa haya amenifuata lakini sasa kunifikia aliogopa pia akaanza kufanya training.
Akakufuata.
Sasa hiyo training ndio nimeogopa bwana. Nataka tu uende unisaidie juu wewe ni mwalimu wangu, najua utawezana na huyo jamaa.
Si tuende tumuone.
Sasa anakuanga kwa ile kona. Tutoke hivi ndio tuvuke ile daraja.
Sawa.
Wewe sasa unataka kujifanya kwa salamu na wewe umekuja kazini kwangu ukakuja kunihanda pale kazini kwangu umeniaibishia pale sana, alafu nakuja kupata unajifanya fanya huko huko mitaani tunaenda kutrain train wewe.
Sasa kama na train unatakaje?
Mimi bwana nyinyi.
Wewe unaringa, mimi nimekuja pale ukaogopa, umenifuata paka huko tena umeogopa.
Sasa
Sasa ulikuwa unatakaje?
wewe unatembea na watu kama hao watu wachokozi wachokozi, ama pia nyinyi mnakuwaga magaidi mkiwa na huyu?
Chokoza. Unaita watu magaidi ni nani?
Wacha kutuita magaidi bwana.
Nyinyi ni magaidi nyinyi bwana.
Utafanya nini?
Nyinyi ni magaidi bwana.
Utafanya nini?
Si nyinyi ndio magaidi wa hii mtaani kama mnashirikiana na huyu.
Unaita nani magaidi?
Nyinyi ni magaidi nyinyi, mtafanya nini nyinyi magaidi nyinyi?
Hakuna nini bwana, wacha kutuita magaidi bwana.
Ona.
Eh?
Achana na ni mtoto mdogo, acha mimi nidili naye. We bro, nini mbaya?
Kenya itaka hasira.
Kwani huyu jamaa anacheza na best yangu, anachokoza sana best yangu.
Sawa. Wachana na mambo mingi. Unajua hii uchumi wa Kenya haitaki mambo ya kushikana shikana mkono. Ama namna gani?
Sawa, siku moja tutapatana.
Eh?
Usipoachana naye.
Hata nyinyi msiniingilie maisha yangu bwana.
Mambo ya Kenya itaka hasira mtu wangu.
Lakini yule jamaa unajua ndio amekuja kunichokoza.
Kenya peleka pole pole mtu wangu bana.
Haiko sawa.
Eh, Kenya itaka hasira.
Haya. Ah, tumesikia.
Ya.
Poa poa.
Ya.
Wazi.